Nyota ya nahodha wa Taifa Stars inazidi kung'aa huko barani Ulaya, na hiyo ni baada ya juzi kutangazwa kuwa mshindi wa tuzo ya mchezaji bora kwa wanasoka wenye asili ya Afrika katika ligi kuu ya Ubelgiji. Samatta mwenye umri wa miaka 26 alinyakua tuzo hiyo kutokana na mchango wake mkubwa katika kikosi cha Genk msimu huu, akiwa amefumania nyavu mara 23. Nyota huyo wa zamani wa African Lyon, Simba na TP Mazembe amemvua tuzo hiyo Anton Limbombe ambaye alichukua mwaka jana akiwa na Club Brugge kabla ya kusajiliwa na Nantes ya ligi kuu ya Ufaransa anayoichezea kwa sasa. Makala haya yanalenga kukuibulia wanasoka waliowahi kuiweka mkononi tuzo hiyo ambayo kwa nyakati tofauti walitamba barani Ulaya na ulimwenguni kote kwa ujumla. Daniel Amokachi, mshambuliaji huyu wa zamani wa Super Eagles, ndiye Mwafrika wa kwanza kuifungia kabatini tuzo hiyo, akifanya hivyo mwaka 1992 kabla ya kuirudisha mikononi mwake miaka miwili baadaye. Amokachi alifanya hivyo akiwa na Club Brugge, na hiyo ni kama ilimfungulia njia, kwani Everton walimsajili kabla ya kwenda Besiktas ya Uturuki. Victor Ikpeba, huyu ni mshambuliaji mwingine hatari kuwahi kutokea katika historia ya soka la Nigeria, akiiweka mikononi mwake tuzo hiyo akiwa na RFC Liège mwaka 1993. Itakumbuka kuwa miezi michache baada ya kuichukua tuzo hiyo alisajiliwa na Monaco na baadaye alizichezea timu kama Borussia Dortmund na Real Betis. Celestin Babayaro, beki huyu wa pembeni wa zamani wa Nigeria, alishinda tuzo hiyo mwaka 1996 akiwa na Anderlecht. Mwaka mmoja baada ya kupewa tuzo hiyo, Chelsea walimnasa. Babayaro aliyetangaza kustaafu soka mwaka 2010 aliwahi pia kutinga uzi wa Newcastle United pale England na baadaye alikwenda La Gals ya Marekani ambako ndiko alikostaafia soka lake. Mido alifahamika kwa tabia yake ya utukutu, lakini bado anabaki kuwa mmoja kati ya washambuliaji hatari kuwahi kushuhudiwa katika historia la soka la Misri. Tuzo aliyoibeba Mbwana Samatta ilikuwa mikononi mwa Mwarabu huyo mwaka 2001. Kipindi hicho akiwa mchezaji wa Genk, ghafla Ajax wakamchukua na hadi anastaafu mwaka 2013 alishazichezea klabu kubwa Ulaya zikiwemo Marseille, Roma, Tottenham Hotspur na West Ham United. Vincent Kompany mwenye asili ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC aliwahi kuichukua akiwa na Anderlecht ya huko Ubelgiji, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2005. Mwaka mmoja baada ya kuibeba, Vincent Kompany alitua Hannover ya Ujerumani ambayo alidumu nayo kwa miaka miwili kabla ya kutua Manchester City. Marouane Fellaini, Mbelgiji huyu alipewa tuzo hiyo kwa kuwa na asili ya Morocco, na alipoichukua mwaka 2008 alikuwa mchezaji wa Standard Liège. Mara tu alipoichukua alipata zali la kusajiliwa na Everton kabla ya kutua Manchester United na sasa Shandong Luneng Taishan ya huko China. Romelu Lukaku akiwa na asili ya DRC, Lukaku naye aliingia katika orodha hii ya waliobeba tuzo hiyo alionayo Samatta, na hii ilikuwa ni mwaka 2011 akiwa na Anderlecht. Alipoibeba haikuchukua muda mrefu kabla ya kutua Chelsea ambayo ilimpeleka Everton na sasa ni tegemeo katika safu ya ushambuliaji ya klabu ya Manchester United ya kule England. Michy Batshuayi kwa kuwa na asili ya DRC basi alistahili kuichukua mwaka 2014 akiwa na Standard Liège. Marseille wakamsajili na sasa yuko pale Chelsea licha ya kucheza kwa mkopo Borussia Dortmund, Valencia na sasa Crystal Palace. Youri Tielemans naye ni Mbelgiji lakini ana asili ya DRC, hivyo alishinda tuzo hiyo mwaka juzi alipokuwa star wa Anderlecht. Tuzo hiyo iliyomfanya asajiliwe na Monaco ambayo yupo nayo hadi sasa, licha ya kwamba kwa sasa anacheza kwa mkopo pale Everton ligi kuu England. Ewe mwana SNS, nini maoni yako kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao nimekutajia walishawahi kuchukua tuzo ambayo ameichukua Mtanzania na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta ambaye anakipiga katika klabu ya Genk kule nchini Ubelgiji? Nini mtazamo wako? Dondosha comment yako kuhusiana na kipaji ambacho tumejaliwa Tanzania. Lakini hii ni hamasa kwa wachezaji wengine mbalimbali ambao wanakipiga hapa Tanzania, lakini pia ni wa asili ya Tanzania, na wenyewe pia iwape motisha ya kufanya vizuri zaidi katika michuano mbalimbali na katika ligi mbalimbali wanazoshiriki. Hii iwe chachu ya mafanikio kwa wengine wengi. Usiondoke hapa, baki na sisi kwa taarifa nyingi zaidi.